Témoignage, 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 Dieu témoignage, Alléluia, Jehovah. Masolo na betela moto te ye, Yesu yo témoignage. Masolo na betela moto te, oh ya témoignage. Masolo ya vie na ngai ya chambre, Yesu akoma témoignage. Masolo ya vie na ngai ya kati, okoma témoignage. Avant yoloba nasimbakisi, kende tuna Yesu témoignage. Avant yoloba nakota loge, tuna Yesu témoignage. Mokolo na mata na ye na zamba, Yesu na nga témoignage. Mokolo nalala na ye libanda, Yesu akoma témoignage. Mokolo na pola na ye mvula, Yesu na nga témoignage. Témoignage, témoignage, Nzambe témoignage. Banombre de na matane mangengenge, Jove. Banombre de nalala na badara wo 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 wo. Na bato ya kutu koloba te ye, koloba te. Na baretraite kolemba te wo koluka Nzambe. Olingi oyeba profondeur ya vie na ngai yo, tuna Yesu témoignage. Explication ya mateya na ngai yo, na Jobe témoignage. Profondeur ya loyembo na ngai yo, tuna Yesu. Mozindo ya bainspiration na ngai yo, tuna Yesu. Jobe témoignage, akoma témoignage, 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 oh, oh, oh. Alléluia, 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 alléluia.
Nitaweza nikamkaribisha Mtama Erike. Mtama Erike, utaweza kuja kutukabidhi katika mikono ya Mungu.
Basi tumuombe Mungu. Tunakushukuru Mungu wa zamani zote. Tunasema asante kwa kufikia siku hii ya leo. Umeona vema kwamba tuweze kukusanyika siku ya leo sehemu hii sote kama familia ili tuweze kusherehekea siku hii ya leo. Utakuwa pamoja nasi katika mipangilio yote ambayo tunayo. Anza nasi na uweze kumaliza nasi. Na mambo yote ambayo yanaweza kwenda kinyume na mapenzi yako yote tunayakataa katika jina la Yesu. Tunaomba tutangulie katika yote. Tunaomba haya machache ni kupitia jina la Yesu Kristo aliye mwamba na mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Asante sana Mtama. Bila kuchelewa, sasa programu yetu hivi tayari tumeanza. Tumeanzisha programu yetu na nafikiri sote tunaelewa Kiswahili. Tunaelewa Kiswahili vizuri, sina besoin ya kufanya traduction mkifaransa wala nini. Asante sana. Ndio. Tumeanza programu yetu sasa kwa siku ya leo na tunashukuru sana kwa kila umoja kwa kuweza kufika. Hiyo ni jambo la kwanza, na jambo la pili tunataka kwanza kupatia presida neno la kusema ili aweze kutukaribisha sote kwa pamoja. Karibu Presida Emmanuel.
KIGUMA, KIGUMA kandie balia.
Tudete kongwa kumwesha bahika zene. Twashukuru bwenene kubonako mwaka muhyahya gwatuhikira zene. Ala batamuyuvwe ndete Kiswahili. Tudete mu Kiswahili au tudete mu Kifuliru? Obugeni bwa zene buli bugeni bwa Bafuliru. Linanga ata mu Kifuliru gaba bukola, mu Kiswahili gaba bukola bugeni bundi tofauti. Naimanga hano nga prezida wo kiguma kya Bafuliru Sherbrooke, Drummondville ne Joliette.
Anasimama hapa hivi kama vile prezida wa Bafulero Sherbrooke, ya kiguma ya Sherbrooke, Drummondville na VAL-DES-SOURCE.
Twadeta kongwa kumwesha bahika zene kuluno lusiku lwo mwaka muhyahya.
Tunasema asante kwa nyote ambao mulifika katika siku hii ya leo ya mwaka mpya.
Kuba twalenga mu makuba, twalenga mu shida,
tumepita mshida,
twalenga mu misha,
na tumepita mazuri namo pia.
Na zene twabona omwaka muhyahya.
Na leo tumeona mwaka mpya.
Vraiment tudete kongwa muda Rurema.
Kwa kweli tunasema asante kwa Mungu.
Kwagenderere kutulanga.
Kwa gisi aliendelea kutuchunga.
Mwaka goshi kuanzira mwezi gwa kwanza mpaka mwezi 12.
Mwaka yote kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12.
Tweshi tuli haguma.
Sisi wote tuko pamoja.
Kiri twalenga mabihe, lakini Rurema witu agenderere kutulanga.
Hata kama tumepita mabaya, lakini Mungu wetu aliendelea kutuchunga.
Tudete muyegerere mweshi mu buno bugeni bwa zene.
Tunasema karibu kwenu nyote kwa ugeni wa leo.
Badata, bamawe, minyere, batabana, bakubitu,
wababa, wamama, wadada, wanaume, bakwe yetu,
na banyalizitu,
na bademai yetu.
Muyegerere mweshi mu buno bugeni bwa zene.
Karibuni nyote kwa sikukuu ya leo.
Ibindi tukabiganula baadaye.
Vingine tutaongea baadaye.
Kongwa.
Asante.
Asanteni sana, asante kwa prezida. Makofi kwanza kidogo kwa prezida tafadhali. Sasa kabla tujaendelea, nafikiri tumekuja pamoja na familia zetu, na huyu ambaye anaongea hapa hivi ni sous-président wa Kiguma. Kwa majina, kwa wale ambao wasionifahamu, naitwa Bienvenu Musogota, naishi VAL-DES-SOURCE. Sasa kwa siku ya leo nafikiri tutaprésenter kila famille ambayo tumejumuika hapa hivi wote, na kuna baadhi ya wale ambao hawakupata nafasi au na fursa ya kuweza kukusanyika pamoja na sisi, lakini pia vile vile tutawaprésenter ili muweze kujua familia za Kiguma ambazo tulizoko nazo hapa hivi, hapa kwetu Sherbrooke. Mbo, cha kwanza tuko na familia ambayo ni dada yetu anaitwa Chele Musogota, yeye hayuko hapa, lakini pia vile vile ni dada yetu, ni Mfulero, anaolewa hapo hivyo Granby. Mbo, tuko na familia nyingine. Zabibu gani? Haiko hapa. Tuko na dada yetu mwingine ambaye hatuko naye hapa hivi, pia vile vile ni Zabibu, na tunaishi naye pale vile VAL-DES-SOURCE, ni mke wa Marco, dada yetu huyo ambaye hatuko naye hapa hivi leo, lakini labda atakuwa iko njiani, hatujui. Akifika tutawatambulisha. Tuko na familia nyingine ya Jean Nimba.
Ambaye naye pia vile vile hatuko naye hapa. Mbo tuko na familia pia vile vile ya tuko na familia naye pia vile vile ya dada yetu mwingine ambaye ni Eve, hayuko hapa hivi pia vile vile. Familia nyingine ambayo tuko nayo hapa hivi ya kaka yetu ni Deni Mutambala, naye pia vile vile hatuko naye hapa. Tuko na dada yetu pia vile vile Marie Ajafa, wanaishi pale vile Joliette, lakini naye pia vile vile hatuko naye hapa. Tuko na familia ya ndugu yetu Ajafa, yeye ilikuwa prévu tukue naye hapa hivi leo, lakini mambo ya transport ndio ilisumbua sababu gari ilikuwa iko na pancha kidogo. Tuko na familia ya Bienvenu Musogota, nafikiri wote wako hapa hivi. Mke wangu yuko pale vile, kama anaweza simama awapatie tu mkono hivi. Tuko na familia ya Mama Betty Angelani, naye ataweza kasimama tupunge mkono.
Yes.
Tuko na familia pia vile vile ya presida wetu Kaindo, naye ataweza kasimama na familia yake watupunge mkono.
Yes. Mama huyo.
Tuko na familia ya ndugu yetu Erike Mugisha, naye pia vile vile ataweza kasimama tupunge mkono.
Yes.
Tuko na familia ya Fikiri Israel, naye pia vile vile ataweza kasimama na familia yake watupunge mkono.
Yes.
Amina.
Yeah.
Tuko na familia ya Floribert Bakabesha. Najua mke wake iko hapa, nishamuona, ataweza kasimama tupunge mkono.
Yes.
Mke wa Floribert Bakabesha. Nilimuona hapa.
Yeah.
Ah, sawa.
Bado kufika.
Tuko na familia ya Mama Francine Kiza, ataweza kasimama naye pia tuunge mkono.
Yes. Asante mama.
Yes, ashakufa. Tuko na familia ya dada Elena Shagayo, ataweza akasimama naye pia vile vile tuunge mkono.
Yes.
Tuko na familia ya dada yetu Esperance, ataweza akasimama tufunge mkono pia vile vile.
Yes.
Asante sana, na shemeji yetu yuko pale, karibuni sana. Tuko na familia ya dada Kipendo, naye pia vile vile wataweza wakasimama watupunge mkono.
Yes.
Familia ya ndugu yetu Kuibe Drummondville hayupo hapa patu, lakini wanaishi Drummondville.
Hajafika
Dada yetu Kashindi Bie Mama Grabudi hajafika. Tuko na familia ya dada Kiala. Dada Kiala hayupo, Hajafika.
Hajafika.
Tuko na familia ya dada Lukogo, ataweza kasimama pia vile vile tuunge mkono.
Dada Lukogo. Yes, asante sana.
Familia ya ndugu Faustin Minigano, tuweza kasimama tupunge mkono pia vile vile.
Yes, baba huyo.
Tuko na familia ya ndugu yetu Makanda Mzungu. Tuko naye hapa hivi, yeye haikuwezekana yeye kuweza kuwa pamoja nasi leo. Familia ya ndugu Martin hayupo. Familia ya Merci Matabishi, simama utunge. Familia ya ndugu Modeste Drummondville, asante sana mama, karibu
mama huyo.
Familia ya dada Maua hayupo. Familia ya Mtama na Rugano ataweza kasimama tupunge mkono. Asante sana Mtama. Omari Pepe, familia ya Mtama Omari Pepe hatupo naye hapa hivi leo.
Tuko na familia ya Patrick Shabani, secrétaire, mke wake tunajua yuko hapa, ataweza kasimama tuunge mkono. Asante sana. Tuko na familia ya dada Resa Msogota, ataweza katupunga mkono pia vile vile.
Yes.
Asante sana. Oncle Saidi, Oncle Saidi hayupo.
Hajafika.
Familia ya dada Sikitu Israel Mtabesha, utaweza kasimama tupunge mkono. Asante sana kijana. Shukuru Israel Mtabesha, utaweza kasimama tupunge mkono.
Dada huyo.
Asante sana. Familia ya ndugu Toto Ndabwija, utaweza kasimama tupunge mkono.
Yes.
Asante sana. Zabene ndugu yetu Nguja, naye hatuko naye hapa hivi kwa siku hii ya leo. Tuko na familia ya Augustin Hasani, utaweza kusimama tuunge mkono.
Profe huyo.
Tuko na familia ya Mtamangota, utaweza kusimama tupunge mkono pia vile vile.
Yes, baba huyo.
Asante sana kwa kuweza kuja. Familia ya Suzana, najua huko na watoto wetu, karibu sana mama.
Mama huyo.
Ndio, tumesema asanteni sana kwa nyote kwa kuweza kuja, na tunajua tumepata wageni. Karibuni sana kwa kuweza kuja. J'ai mon frère là-bas qui est venu de VAL-DES-SOURCE. Si tu peux juste faire comme ça, ça va nous faire du
Yes, makofi jamani kwa wageni wetu.
Ndio, acha sasa tuanze. Sawa, tuko na wageni wengine ambao wamekututembelea leo, wametoka Drummondville, Sherbrooke. Kama mtaweza mkatupunga mkono tu hivi itakuwa ni vizuri sana.
Yee, wageni wetu hao, makofi jamani kwa wageni.
Asante sana. Sasa tulitaka tukaribishe kamati ambayo imefanya ke tuweze kusanyika hapa hivi kwa siku ya leo. Nitapenda tu kamati ya Kiguma itaweza kuja hapa mbele ili watu waweze kuwaona huko kwa mbele, sababu bila nyie tusingelikuwa hapa hivi kwa siku ya leo. Ni kamati ya Kiguma, mtaweza mkasimama. Sawa, wanatoka kuniambia eti ya kwamba ke kuna wageni wengine ambao wametutembelea. Nikiona dada Jackie pale vile, utaweza ukatupunga mkono tu hivi, itakuwa inasaidia sana. Ndio. Acha tuendelee. Kwa hiyo kamati ya Kiguma kama itaweza kapita hapa mbele itakuwa ni vizuri. Tuko na sekretere na washauri wapo, kama mtaweza mkapita hapa mbele itakuwa ni vizuri sana watu wawaone.
Kamati ya Kiguma.
Washauri mnaweza mkasogea. Papa na Rugano karibu, Ndabwija karibu, tumuite na Erike. Mzee karibu. Nadhani hii ndio kamati ya Kiguma ya Sherbrooke, Drummondville na Joliette. Mwenye anaongea hapa ndo presida, naitwa Emmanuel Kaindo, na vice presida ni mwenye mnaona moderateur wa leo ni Bienvenu Msogota. Pia tulikuwa na secretaire titulaire ni Patrick Shabani, lakini kufuatana na mazingira yenye tuko nayo hayupo sasa hivi. Kuna wachini yake ni ndugu Auguste Hasani mwenye iko natumika kama vile secretaire. Pia tuko na trésorier ni dada yetu Kipendo, ndio trésorier wa Kiguma yetu. Pia tuko na washauri kama gisi mlivyowaona, tuko na Ndabwisha Toto mwenye mshauri wetu, tuko na Erike Mugisha, tuko na Foste Minigano pamoja na mzee wetu Papa Narugano mwenye anasimama pale. Hii ndiyo kamati ya Kiguma yetu. Eske tunaweza tukawapigia mikono jameni?
Makofi tena jamani, haijatosha.
Pia kulikosekana ba représentants wetu wenye wanaikala katika vile tofauti. Tunakuwa na Papa Kuibe mwenye anakuwa DRUMMOND VILLE kama vile représentant ule upande kwa kutupatia ma information ya watu wenye wanafika au kama kuna furaha au shida wanatupatia taarifa hiyo. Vile vile tunakuwa na ndugu yetu Ajafa Kabiona mwenye iko pale Joliette, ndio mwingine mwenye anakuwa ni représentant upande wetu kule kwa ajili ya kutuambia wageni wenye wamefika au kama kuna taarifa yoyote ya mfuliro wowote mwamefika Joliette. Asanteni na tuwatakie sherehe njema.
Makofi jamani kwa kiongozi.
Ndiyo, hiyo ambayo imepita hapa mbele ilikuwa ni kamati ya Kiguma. Jamani, tulipenda tuwapatie information kwa wageni ambao labda walikuwa wajui kama kuna kuwaka kamati ya nani ya Bafulero au kuna kuwaka mutualité ya Bafulero hapa hivi Sherbrooke. Kama mkisikia eti ya kwamba ke kuna Mfulero ambaye ajui wapi kwenye ataenda, jamani, mko na namba zetu au mtaweza mkaambia hata mtu yoyote yule na atatufikishia taarifa ili tuweze kumpokea hapa hivi kwetu Sherbrooke. Kwa ajili ya hiyo nilipenda nitoe hiyo information. Sasa tutaenda tena, naona tumeikala kwa muda mrefu, tumesubiri sana na walio wengi walifika mapema, lakini naona kama vile mtumbu amna kitu. Sasa labda ningeliita vijana au protokole iweze kutusaidia kwa ajili ya chakula ili waweze kutupatia chakula huko mbele. Asanteni sana. Ndio, na kabla bado hatujanani tutakaribisha mzee Erike encore tusaidie kwa kuweza kuweka chakula kwa siku ya leo mikononi mwa Mungu. Asanteni sana.
Basi tushukuru kwa ajili ya chakula. Tunakushukuru Mungu wetu, tunasema asante tena kwa kutukusanyisha mahali hapa. Tayari chakula kiko mezani kwa ajili ya kuweza kukitumia. Utabariki wote ambao wameweza kukitayarisha, nasi sote ambao tutakitumia, acha kilete amani na afya katika miili yetu kwa jina la Yesu, amen.
Ndio DJ utaweza kutupatia muziki, watu tukule, tufurahi. Leo ni siku ya kula jamani, leo ni siku ya kufurahi, ni mwaka mpya, kwa hiyo tujisikie kuwa huru. Hapa hivi ni nyumbani, ni kwa ajili yetu vyote ambayo tumeandaa pale vile. Tujisikie kuwa huru, tukule kwa amani, kwa furaha. Karibuni sana, bon appétit.
Cimetière réservé, libulu basombi caveau, famille balembi kokonsole nga mpo naza mourante.
Déjà.
Ah, papa naleli,
Réponds-moi, Muteba.
Cimetière réservé, libulu basombi caveau, famille balembi kokonsole nga mpo naza mourante.
Déjà. Hey. Les heures de saveur. Adolphe Muteba Chilamwina. Karaboy.
Nakoma kovivre vie nanga caché po réputation nanga ekoma souillé. Nakoma pase Même basemaine saoulé po bolingo c'est loin nanga. Ah, Adolphe oke loin de moi. Ah, Mayday, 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 pardon boyoka mawa ye. Ah maman, ma vie toujours compliquée depuis Muteba kenda. Adolphe mi amore Tshilamwina, depuis okenda naza moto te. Ah, molimo nanga etika nzoto na nga na defo. Mwana mosala ozonga partout nake bazotuna ngai ye bolingo tutelaki tolo aza wapi? Ngai awa tellement triste, inconsolable pour l'immensité okozala yanga kotokeba kolinga yo jamais neti awa belela na beleli appel de détresse ezolela na beleli nazolela Adolphe Muteba Tshilamwina awa naza motema pasi nga mawa. Ah, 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 mawa trop. Au nom de l'amour, je serai toujours là pour toi, babe. Mon amour pour toi est impérissable. Tshilamwina nanga Adolphe omadoki toza nofe ya ngai epa na bombo Adolphe moto te aza mwana moto azolela se consolation change ata balarmes na ngai ya mawa na esengo nga nalingo sans intérêt Adolphe, mais pourquoi toujours nga kopleurer mpona yo? Ata moto aza accusé comme une meurtrière azalaka mpe na droit présomption d'innocence. Nga nalela Adolphe matin, midi, soir, ngai nakoma abonné na fibroscopie. Mayday, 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 pardon boyoka mawa ye. Ah mama, ma vie toujours compliquée depuis Muteba kenda papa mi amore Tshilamwina. Eh. Belela na beleli, zolela na beleli Adolphe Muteba Tshilamwina mapasi na mawa